Kazi kweli kweli. Bwana, hiyo ni video ambayo imeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Paula ameweza kuishare na kuonyesha mashabiki kwamba yeye jinsi gani anavyojua kumlea mtoto baada tu ya kuweza kuonekana mtoto huyu wa Paula mdogo Amarah akiwa amelala huku amefungiwa king'ola mgongoni ili aweze kutulia na kupata usingizi. Hili ni jambo kubwa ambalo limeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii kweli. Kuzaa sio kazi, kazi kulea. Paula ameweza kututhibitishia kwamba yeye anajua kulea baada tu ya kuweza kumfungia mtoto na hicho ambacho kilikuwa kikipiga kelele nyuma ya mgongo wa mtoto wa Paula Amarah, huku Amarah akiwa amejilaza kifudifudi kuweza kupata usingizi. Hapo Paula anatuonyesha jinsi gani anavyo wajibika katika malezi kumlea mtoto wake kwa kumfungia kidibwasha ambacho kinapiga kelele huku kikiwa kinambembeleza mtoto huyo Amarah kuweza kupata usingizi. Hapa kiukweli jambo hili ni kubwa na video hii imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Pia hata mashabiki wameweza kumjia juu Paula kwa kitendo ambacho amekifanya cha kuweza kumfungia mtoto lidibwasha nyuma ya mgongo likipiga kelele eti ndo anambembeleza mtoto wake alale. Mtoto wake huyo Amarah. Tunafahamu kwamba mtoto akitaka kusikia usingizi lazima mama awajibike kuweza kumbeba mgongoni, lakini yeye Paula alichokifanya ni kuweza kumfungia lidibwasha ambalo linapiga kelele nyuma ya mgongo, ndiyo mtoto wake anapata usingizi analala. Sasa sijui Kajala yuko hapo nyumbani kwa Marioo kwa kazi gani, kwa sababu tunajua Kajala na yeye pia lazima awajibike kuweza kumfundisha Paula namna gani ya kuweza kumlea mtoto, kwa sababu Paula mambo mengi hayafahamu. Kajala huenda kawa anajua kila kitu, lakini tunashangaa kuona mtoto wa Paula ambaye ni Amarah anafungiwa lidubwasha mgongoni eti ndo alale. Dubwasha hilo lilikuwa linambembeleza mtoto ndo apate usingizi. Jambo hili ni kubwa sana kuweza kutende katika mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Paula hajui kulea kabisa mtoto, yani hajui kabisa. Inabidi Marioo afanye kazi kwelikweli kuweza kuhakikisha kwamba anatafutwa mtu kwa ajili ya kuweza kumfundisha Paula namna gani ya kuweza kulea mtoto, kuweza kumbeba mtoto mgongoni na kuweza kumwimbia nyimbo mbalimbali pindi mtoto anapohisi usingizi. Hivyo sio lazima uweze kumfungia hilo lidubwasha mgongoni, kwa sababu sio kitendo kizuri ambacho Paula amekifanya katika malezi yote ya kuweza kumlea mtoto. Angali bado yeye kwa sasa anatakiwa kuweza kufahamu namna gani ya kuweza kumlea mtoto wake huyo mdogo Amarah. Kwa kumfungia lidubwasha mgongoni ambalo linapiga kelele ndiye mtoto alale, kwa sababu mtoto anahitaji mapenzi ya karibu ya mama, anataka kuweza kuona ushirikiano mkubwa kutoka kwa mama yake huyo Paula. Sio tu kuweza kumfungia lidubwasha mgongoni na kufanya mtoto apate usingizi. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.